Kila kukicha ni mwendo wa baraka tele zinazoendelea kubisha hodi ndani ya jimbo la Same Mashariki linaloongozwa na Mheshimiwa Anne Kilango Malecela. Itambulike kuwa kila mtu mwenye moyo wa kujali lazima atapendwa na kila mtu. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wameonyesha moyo wa kuwajali, na ndiyo maana kila kona ndani ya jimbo la Same Mashariki, kila mmoja kwa namna yake ameendelea kuonyesha furaha kwa namna Rais Samia anavyomjali kila mtu. Hebu tazama wanafunzi hawa wa shule ya msingi Mtundu iliyoko ndani ya tarafa ya Ndungu wilayani Same mkoani Kilimanjaro wanavyoimba kwa furaha.
Rais wetu takupenda kwa kutujali wanafunzi. Rais wetu takupenda kwa kutujali wanafunzi. Mbunge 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 wetu takupenda kwa kutujali wanafunzi. Mama Samia. Mama Samia. Na Mama Anna. Na Mama Anna.
Furaha hiyo imejiri ndani ya shule ya msingi Mtundu iliyoko katika kata ya Maore ndani ya tarafa ya Ndungu wilayani Same mkoani Kilimanjaro katika hafla ya kukabidhi mabati 200 kutoka NMB Bank kwa ajili ya mwendelezo wa ujenzi wa madarasa matatu sambamba na kuweka jiwe la msingi katika madarasa hayo. Zoezi hilo la kuweka jiwe la msingi katika madarasa hayo liliongozwa na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Mheshimiwa Selemani Mfinanga. Ifahamike kuwa shule hiyo ya Mtundu imekuwa ikikabiliwa na uchakavu wa miundombinu ya madarasa, lakini kutokana na jitihada za mbunge wao mchapakazi, hapo awali alifanikiwa kutoa milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa matatu. Jitihada zake hazikuishia hapo tu, bali aliendelea kupambana kwa hali na mali na hatimaye kupitia NMB Bank amefanikiwa kupata mabati 200 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ndani ya shule ya msingi Mtundu.
Nakumbuka tuliketi na serikali ya kijiji, jana ilikuwa mara ya tatu, tukaamua kuanza kujenga shule polepole. Wananchi wameanza madarasa yao mawili, umeyaona hapa. Wao walianza kabla yangu. Ndugu mgeni rasmi, mimi nimeanza madarasa matatu. Kwanza nilipata msaada kutoka TPA milioni 20 ambazo ndio zinapandisha haya madarasa matatu. Nikaenda kwa NMB nao wamenipa mabati 200 ambayo yote yatatosha kuwezeka haya madarasa matatu. Niseme ukweli, na wewe mwenyewe umeiona hii shule ni ya zamani. Hapa Mtundu unapaona, unaweza ukaona ni padogo, lakini hii shule ikikamilika ikuwa nzuri, Mtundu sio padogo, kwa sababu wanaona shule iko hivi, watoto wengine wa Mtundu wanatoka wanakwenda shule nyingine. Lengo la sisi hapa Mtundu, tunataka watoto wetu wote wanaoishi eneo hili wasome hapa. Nakiri wananchi wameanza kujitahidi. Na mimi mgeni rasmi, jana tulipoketi kwenye kikao wananchi walisema wao waache wajenge madarasa yao mawili. Wakaniambia, mheshimiwa, haya matatu ni ya kwako. Mimi pamoja na wananchi wangu tumeanza na madarasa matano. Nimefurahi mkurugenzi ambaye ndiye mwenye pesa nyingi yuko hapa aone. Mkurugenzi, nikwambie ukweli, mimi ni mbunge ambaye nina uzoefu. Serikali inajenga madarasa. Serikali huwa inajenga madarasa sana. Na ninakiri serikali inatuletea pesa sana za kujenga madarasa. Leo hapa tukiongea, umeongea wewe, serikali imeleta zaidi ya milioni 500 kujenga shule ya sekondari hapa Kihurio.
Hatuwezi kungoja sisi wananchi wa Maore serikali ituletee pesa kila siku. Tumeanza wenyewe hapo. Hawa wananchi wameamua watoto wao wasome kwenye shule bora. Mimi kama mbunge ninawaunga mkono. NMB sijui nimeingia mara ngapi, wamenipa mabati yao 200. Ni jitihada kutafuta, lakini nyie kura zenu mlizonipa nikaitwa mbunge Mheshimiwa Anne Kilango, ndio zinazonipa mabati, ndio zinazonipa simenti. Kura zenu, heshima mlionipa wananchi, ndio inanipa mabati, inanipa hizi pesa za kujengea shule. Nawashukuru sana.
Binafsi nimeamini ule msemo usemao aliyenacho huongezewa, kwani kupitia jitihada za Mheshimiwa Anne Kilango Malecela naye mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Mheshimiwa Selemani A. Mfinanga ameahidi kuchangia mifuko 100 ya saruji kwa ajili ya mwendelezo wa ujenzi wa madarasa hayo matatu, huku akiwataka wananchi wa jimbo hilo kuendelea kumuunga mkono Mama Kilango kutokana na jitihada anazozifanya.
Ni ukweli usiopingika. Ndugu zangu, tumuunge mkono Mama Kilango. Kazi anazozifanya watu wote mnazijua, ni kazi kubwa sana na zinaonekana sana. Mama Kilango oye! Si kazi anazozifanya ni za kwetu jamani. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kazi yake ni kutatua matatizo ya wanachama. Hongera sana, tunakupongeza sana na tunakuambia tutakuunga mkono kama wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa. Tutapambana kadri itakavyowezekana kuhakikisha miradi yako yote unayoianzisha inaisha kwa ukamilifu wake. Ni ukweli usiopingika kwamba jamani, wakati mwingine mambo yanakuwa ni mengi, shughuli zinakuwa ni nyingi, lakini huyu mama muda mwingi anakuwa jimboni. Najua tunakuja kukabidhi mabati, lakini nimekuta kuna jina limeandikwa. Ukishapewa jina, maana yake ni kwamba kila ukipita barabara hii lazima usimame uje uone pako salama au vipi. Lakini kibaya zaidi, pakienda pakiishia njiani, wewe ni mmoja katika watu waliosababisha pakaishia njiani. Sasa ndugu zangu, tuungane mkono. Sasa kwa sababu Mama Kilango naona kidogo yeye ameshaanza, yuko njiani, nitaanza na yeye. Mama, mimi nitakupa mifuko 100 ya saruji. Tumezunguka tukaona zile nyufa kwa watoto wetu si salama. Kwa hiyo ni vizuri, kwa sababu tumeshaona, tuchukue hatua, na hakuna hatua nyingine. Hatua nyingine ni kupambana na madarasa haya yaishe, watoto waingie, tukarabati kule na mambo mengine yaendelee, si ndio jamani? Kwa hiyo ndugu zangu, hapa hakuna kupiga maneno. Maneno ni kufanya jambo lilionekane.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Same Mheshimiwa Jimson Mhagama amesema wameshatenga kiasi cha shilingi milioni 100 kwa ajili ya ukarabati sambamba na ujenzi wa madarasa ndani ya shule ya msingi Mtundu.
Nashukuru Mheshimiwa Mkurugenzi, anasema kwenye bajeti hii ambayo inayoanza tarehe 1 mwezi huu wametenga kiasi cha milioni 100 kwa ajili ya ukarabati wa madarasa.
Mheshimiwa, nisingependa kusema sana, lakini kwa kweli sisi kipindi hiki rais aliyoko madarakani, serikali ya Chama cha Mapinduzi inatutendea mengi. Kituo cha afya cha Mtii, najengewa kituo cha afya kingine cha Vunda, tunajengewa kingine cha Vunje. Sasa jamani, huyo ni rais wa kuacha kumpa kura zote kesho kutwa? Samia oye! Sisi tunaomba tukwambie ukweli, Rais Samia Suluhu Hassan kwetu anachapa kazi mchana mchana na usiku.
Tuna imani na Samia, oya oya oya, ya kweli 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 kweli, Samia Samia kweli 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 kweli, Samia.
Sasa hivi serikali ya awamu ya sita inakarabati, inajenga upya miundombinu ya shule. Kwa hiyo shule hizo mnazoziona kwa sasa, inawezekana ukija mwakani ukakuta shule mpya kabisa. Kwenye jimbo la Same Mashariki kwanza, juzi tu tumepata milioni 584 kwa ajili ya ujenzi shule mpya kabisa. Yaani unalikuta poli unalianzisha inakuwa kijiji cha shule kule Kiurio. Tuna hela 584 na tuna zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya madarasa kwenye hili jimbo la Same Mashariki ambalo mbunge wake ni Anne Kilango Malecela. Mbunge wetu mchapakazi sana, mmoja wa wabunge wachapakazi sana.
Mama yuko vizuri kwa kweli.
Anawawaza wananchi wake wa jimbo lake. Kwa haya yote mnayoyaona ni kwa ajili ya mheshimiwa mbunge wenu. Hata madarasa ni fedha za mheshimiwa mbunge milioni 20. Hata kazi anaenda kuifanya Mneki hapa ni kazi aliyofanya mheshimiwa mbunge. Kwa hata hizo bati ni yeye mwenyewe. Na juzi zimeingia milioni 584. Kwa kazi anayofanya ni kubwa sana. Sasa wanasema anayekushika mkono na wewe unamshika, ndo mfumo wa maisha ulivyo. Tumshike mkono mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa nayo ifanya.
CCM oye! Mama Samia tano tena. Mama Samia tano tena. Mkuu wa shule mabati, mkuu wa shule tunachukua tu shukrani nyingi sana kwa mbunge wako na watu wa NMB, na sisi tutawashukuru kama chama na NMB. Nimeyakabidhi kwa niaba ya NMB.
Kwa kupokea mabati na shukrani za pekee zimwendee Mheshimiwa mama yetu Anna Kilango na NMB kwa ajili ya kutupa mabati haya. Mabati haya yataezekea shule na yatasomeshea vizazi vitatu na vinne vijavyo. Asante.
Kwa kweli nina furaha kubwa kwa jinsi ambavyo tumepata madarasa mapya, madarasa matatu ambayo ni kwa nguvu za mbunge wetu Anna Kilango. Amepigana sana kutupatia madarasa haya. Yaani ninashukuru, tunamshukuru Mungu ambariki sana na azidi kutupigania kwa sababu bado tuna uhitaji wa madarasa. Manake madarasa yetu ni machakavu.
Bana,
Tunamshukuru Mama Anna Kilango kwa msaada aliotupatia.
hatuwezi kuona ile watoto kusoma hapo mpira kupiga mpira wanafunzi tunapunguza nguvu.
Mwanzoni tulikuwa tunasoma kwa hofu, madarasa yalikuwa na nyufa. Ametuondolea kero, ametutengenezea madarasa matatu mapya na pia ametuletea mabati 200.
Hata jamaa wale walikuwa wanapiga dansi hapa shule, watu wengine wa madarasa mapya hapa wanaenda kuwapa sisi tunakuwa kabisa dansi.
Tunamshukuru na abarikiwe.
Ndio jamani. Jamani mama.
Tunasoma madarasa ambayo tulikuwa tunakaa kwa hofu, hatusomi kwa raha, ila sasa hivi tumeletewa madarasa matatu.
Jamani, mlipopendeza kina mama.
Tunamshukuru Mungu.
Nipende tu hata siku moja.
Nikiripoti kutoka katika shule ya msingi Mtundu iliyoko katika kata ya Maore ndani ya jimbo la Same Mashariki wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Jina langu ni Hosiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.